Ametoka huko, hujui kwamba alikuwa fitness ya hali gani, kwa sababu hapa ni sasa hivi ni muda wa mapumziko. Kwa hiyo kilichotokea kwamba wampe muda, wampe hata mwezi. Luis Jose Miquissone watu walikuwa wanamzomea, oh kibonge na mashavu, lakini sasa hivi Miquissone huyu ameingia, ameonyesha uhai na timu yetu imefanyaje? Imeweza kupata matokeo, na pia mechi ya hii Singida Fountain Gate alifunga goli la pili. Lakini sasa yule Babacar Sarr ametoka timu, hatujui kule fitness yao ilikuwaje. Kwa hiyo hapa amekuja, lazima tumpe muda. Ndio maana leo Ladack Chasambi hatukumuona kuingia, lakini ilikuwa mechi ya leo inamfaa, ila Ladack Chasambi tunamsubiria finali aweze kuwa nini, kuwalaza wale Mlandege. Mlandege wajiandae. Wamekoswa 4.
Baadhi ya watu wanasema bwana miezi miwili alikuwa yuko nje bwana Abubakar Sarr, ndio maana yupo vile, kiwango chake kipo chini.
Yote inawezekana, inaweza kawa
Anakimbia kimbia sana uwanjani.
Inaweza ikawa miezi minne alikuwa nje kwa sababu, au miwili alikuwa kwa sababu maalum, aidha alikuwa ameumia au amefanyaje, you never know. Lakini kwamba yule Abubakar Sarr si mchezaji mbaya. Nadhani touch zake unaonekana, one touch kagusa katembea, one touch kagusa katembea. Si mchezaji mbaya. Kwa hiyo the way atakavyozoeana, kwa sababu bado hajazoeana na wachezaji, bado hajaanza kumaster ile mifumo ya mwalimu. Nadhani akimaster mifumo ya mwalimu ile ni mashine. Nadhani watu pia watakuja kumbana ni kumu appreciate. Lakini Babacar Sarr the best midfield, the best defending midfield, na yuko bora zaidi. Nadhani mechi zije tumpe muda, kwa sababu hii ni mapinduzi. Ni kama pre-season yetu. Tukiingia pale Lupaso kwa Mkapa au hapo Chamazi tukicheza ligi zetu, ligi kuu NBC Premier League, tutamuona Babacar Sarr au wanamuita Baba Kaila.
Amepewa dakika 60 za kutumikia katika mchezo huu wa leo. Hebu iongelee performance ya leo alivyoonyesha Babacar Sarr. Ameonekana yuko chini sana, anapiga pasi, anakimbia fulani hivi. Yaani kuna hali fulani hivi ilikuwa inaonyesha kwamba huyu mchezaji ana kitu licha ya kukosa fitness watu wengine wanavyosema.
Yule mwanamume cha kwanza ana ball touch. Yaani nasema ile accurate pass, alafu ana ball control, anapiga pasi vizuri. Ni jambo moja tu kwamba fitness ikikaa vizuri ataweza kufanyaje? Kukaba kwa kasi, kwa sababu jambo ambalo hatujaliona sasa hivi ni kwamba kule kufika, wanasema anafika anafika, lakini mtu hawezi kufika zaidi kama fitness yako kwa nini haipo 100%. Kwa hiyo unaona kina Putin wakina Fabrice Ngoma wanafika, tuliwalaumu kipindi cha nyuma wakina Fabrice Ngoma kipindi tunacheza na ASEC Mimosas, tunacheza mechi nini, kwamba hapo hawafiki vizuri, lakini baada ya mwalimu wa fitness kuja kukaa nao huu mwezi mmoja, nadhani sasa hivi tunaona wanavyocheza mpira. Kwa hiyo nao tumpe muda Abubakar Sarr ambapo tuna mwezi mmoja na nusu. Nadhani na imani na hizi pre-season tulizokuwa nazo, pia kocha atahitaji mechi nyingi za kufanya kupata ile match fitness. Na imani watu watakuja kumkubali tu Abubakar Sarr aka Baba Kaila.
Kocha licha ya kupata matokeo lakini safu yake ya mbele ya umaliziaji anakwambia haimpi kile kitu ambacho anakitaka. Unafikiri kwa nini kocha anasema hivi?
Kinachotakiwa tu wana Simba, wachezaji wetu tuwape ulinzi. Upande wa pili wamewapiga sana misumari wachezaji wetu, na wachezaji wetu wanaonekana kabisa hawa watu wana misumari. Jean Baleke Otos sio yule Jean Baleke wa msimu uliopita. Jean Baleke nafasi kama zile hawezi kukukosa. Lakini wale upande wa pili wamempiga misumari. Naona kijana wetu ndio kwanza sasa hivi anaanza nini? Kufunguka. Kinachotakiwa tu Simba wawape ulinzi wachezaji wao. Hata huyu Abubakar Sarr anaokuja wampe ulinzi, na pia wachezaji wa Simba wenyewe wapeane ulinzi ndani, wasipende kupiga na misumari, ili kwa manufaa ya nini ya timu yetu ya Simba Sports Club, na pia kwa manufaa ya nini ya chama letu, na sisi mashabiki tuweze kufurahi. Kwa hiyo timu yetu sisi ya Simba haina matatizo yoyote, ipo vizuri. Na Abubakar Sarr kocha yeye anataka striker kwa sababu tunataka mtambo wa magoli ambapo inapopigwa cross tu watu wanaweka ndani, inapopigwa cross tu watu wanaweka ndani. Kwa hiyo anachosema kocha, kwa sababu yeye ndio mifumo yake anaijua, na kweli tunahitaji striker pale, kwa sababu Moses Phiri ni so nature namba 9. Yule ni center forward ambaye anaweza kutokea wing au kucheza namba 10 au kucheza left wing au right wing. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tutafute center forward mrefu mwenye haiba ya kupiga vichwa na vyovyote, anaweza kufunga chini mpira chini, anaweza kufunga mpira juu, na imani tutafika mbali.
Una imani utafika mbali. Lakini ukiangalia katika maboresho ambayo wanafanya sasa hivi Simba kwa taratibu, wachezaji wanavyosajili, tumeona winga, tumeona kiungo wa katikati, lakini kocha anakwambia John Baleke hapendezwi naye. Unafikiri kwa nini hajapendezwa na John Baleke katika kauli hii ya kocha ambaye ameongea?
Kocha amesema kutokana na Baleke msimu huu kiwango chake kidogo kilikuwa Chini. Kwa hiyo hata hivyo kocha akiongea vile inakuwa mchezaji naye anashtuka, itabidi naye pia aongeze juhudi nini aendelee kumuonyesha katika kiwanja cha mazoezi kocha ili aweze kufanyaje. Ukiangalia kweli leo amepewa nafasi lakini ilikuwa finyu. Narudi tena kule kule. Wachezaji wetu tuwalinde. Baleke si mchezaji mbaya. Tunaweza tukamtoa baadaye tukaja tukajutia ikawa ni mchezaji mzuri. TP Mazembe hawezi kutupa Baleke ikawa ni mbaya. Kwa hiyo tu kinachotakiwa wao viongozi wa Simba waangalie sana juu chini, wamwangalie Baleke amefikiwa wapi. Kama amefikiwa sehemu yoyote wamfungue tuone Baleke afunge yale magoli yake tunayoyajua. Jean Othos Baleke ni mchezaji mzuri tu, simshauri kocha kumwacha.
Mnaenda kukutana na Mlandege fainali ya Mapinduzi tarehe 13. Tarehe 13 mnaenda kukutana na Mlandege, kombe la Mapinduzi fainali. Kwa Mlandege tulivyoona kwa mchezo wao wanavyocheza na jinsi wanavyobadilika kwa kila mechi, mnaenda kukutana nao fainali. Mmejipanga vipi na unamshauri vipi kocha kuelekea katika mchezo huo, licha ya watu kusema kwamba ili kombe mkilichukua linakuwa kama lina nuksi fulani hivi, watani wenu wanasema?
Hiyo nuksi ni propaganda. Mara ngapi amechukua Simba tu hizo Mapinduzi na kama akaja huku Tanzania bara akapiga comeback mara 4 mfululizo. Hayo ni mambo ya kawaida tu. Hao ni kwamba hiyo ni maneno kwa mkosaji. Maneno ya mkosaji siku zote haya nini haya yani hayashereheshi. Yani kwamba yeye kakosa ndo anasema kwamba, lakini angelichukua angesema kwamba msimu huu tungelichukua sisi Mapinduzi kule NBC Premier League pia tutabeba. Kwa hiyo haya maneno yaachane nayo tu kwamba Simba Sports Club tu wao Mlandege wajiandae kwa sababu wanakutana na timu kubwa, wanakutana na timu iko vizuri, wanakutana na timu sio ile Simba wanaoizania. Kwa hiyo wao Mlandege tu wajiandae kwa sababu sio mechi ndogo, kwa sababu Mlandege sio timu ndogo, Mlandege ni timu kubwa ambayo wakiezamiria kweli, kwa sababu wale ni wanaume ambao wamenyonya katika maziwa mama yao miaka miwili. Kwa hiyo tuweze tukasema tu tukaingia kwamba tunampiga mtu 4. Mtu akiingia kwenye mfumo atachukua hata 7. Lakini tu wa Simba waende kwa tahadhari kwamba Mlandege akijikanyaga tu anakula wiki yetu, sisi tunaenda kupanda nini kule, tunakuja kupokea kombe hapo Bandari.
Bwana Rozinho, shukrani sana.
Asante sana.
Kipindi cha kwanza mliruhusu mashambulizi mengi sana. Mnafikiri kwa nini kipindi cha kwanza mliruhusu mashambulizi mengi, lakini baada ya sababu kadhaa tumeona mmeweza kurudi katika mchezo ikiwemo kama dakika 60 hivi za mchezo? Na vipi kuhusu kiwango cha Babacar Sarr?
Kama nilivyokuambia, kocha wa Singida Fountain Gate alimsoma sana Abdulhak Benchika. Kwa hiyo alivyomsoma Abdulhak Benchika, kilichotokea ni kwamba alijua kuiziba ile mianya ya Simba Sports Club. Kwa sababu kulikuwa na Babacar, kulikuwa na yule Fabrice Luamba Ngoma na kulikuwa na Sadio Kanouté Putin. Wale walikuwa wanacheza juu, lakini Babacar Sarr leo kidogo inaonekana bado hajaingia ile fitness kwa sababu ni mchezaji bado ni mpya na bado hajazoea mazingira. Alikuwa anacheza lakini hakuwa ni mchezaji ambao wa kugongana. Kwa hiyo namba ilionekana kama kupelea fulani, ndipo pale Singida Fountain Gate walitumudu sana pale kipindi cha nini? Kipindi cha kwanza. Kilivyoingia kipindi cha pili, I think umeona alipotolewa Babacar Sarr akaingia Luis Jose Miquissone kwa sababu ni mtu ambaye ana kasi afu anajua kukaa na mpira. Nadhani mmeona Luis Jose Miquissone alionyesha umahiri wake, mashambulizi yakaongezeka, alafu alichokosea sasa yule kocha kumtoa Yusuf Kagoma kwa sababu yule ndio alikuwa ni mgongaji na Marouf Tchakei. Pale ndio alipokosea, sisi tukapata mianya kufanyaje ya kwenda kuwashambulia kwa wingi, wao wakarudisha nyuma, wakadhani kwamba Simba watadelay. Simba ndipo wakafanya nini? Comeback wa kurudisha ile nini? Goli. Lakini tu niwaambie kwamba Simba wamejitahidi, wamedeserve, na hii mechi ni ya nusu finali. Nusu finali sio lele mama, nusu finali ni ngumu, na nusu finali mtu mpinzani mara kwanza akishakusoma for first time, second time lazima aje na mbinu mpya. Kwa walivyokuja na mbinu mpya, nadhani mechi leo ilikuwa ngumu sana mpaka dakika za mwisho za jioni kabisa tukapata nini? Tukapata goli, tukarudisha ngoma ikakuwa nunge nunge. Ali Salim Katoro mtoto wa Kigombe kule Tanga akatuokoa katika mikwaju ya penalty. Nadhani ni kawaida yake, na leo waseme pia ametokea katika nini mstari wa nini?
Na kile kitambaa kile.
Kile kitambaa kikiputa hivi, kile kimepigwa mwaso. Wadigo niende tu kwa watani wangu Wadigo kule wanavyosema, unaiwa ura unaiwa mwaso. Mwaso ni kitu ambacho kimetiwa, kimenyunyiziwa, kimepigwa tap tap. Kama ukiangalia kila kiingia na uputa namna hii. Akiuputa kwamba maana yake ni kwamba hapa hakuna goli mimi nazitoa, na niliwaambia watu kwamba hii Ali Salim Katoro kama kawaida yake ataacha mbili tatu atazichukua kama alivyochukua kwa nani? Kwa Ngogwe kule Tanga. Kwa hiyo ninachosema Ali Salim Katoro man of the match of today.
Lakini baadhi ya usajili ambao tumeona Simba wamesajili, wanasema kuna wengine hawajaridhishwa na usajili wao kwa sababu hamna kitu chochote ambacho wamekifanya mpaka sasa hivi. Kuna vitu ambavyo walisifiwa sana lakini mpaka sasa hawajaviona. Dakika 60 za Babacar Sarr, unamzungumziaje huyu mchezaji?
Hii ni mapinduzi, na kama ni mapinduzi sio.